Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwamba kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just mara moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana, ambaye ni mkurugenzi wa Crown Media lakini pia ni mkurugenzi wa Kings Music bana, kutoa jibu ambalo kiukweli limewafurahisha sana baadhi ya mashabiki, lakini pia limemkosha mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Alikiba bana, siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, aliamua kuvunja ukimya na kukata mzizi wa fitina juu ya yale yote ambayo alikuwa akiendelea kumtoka jamii kuhusiana na yeye na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na tunafahamu ya kwamba baadhi ya mashabiki bana walikuwa wakimshindanisha sana bwana mkubwa Alikiba na mzee mzima Diamond Platnumz, mpaka kipindi fulani hivi walitengeneza timu ya Team Diamond lakini pia timu Alikiba, yote haya kutengeneza mabifu baina ya Alikiba na bwana mkubwa Diamond. Sasa hiki ambacho amekijibu Alikiba ni kama vile jibu ambalo alimjibu bwana mkubwa Baba Levo, kwa sababu siku ya juzi bwana Baba Levo tulimsikia kwa mtandao wa kijamii alizungumza kwa kusema kwamba amekuja mitandaoni kuvunja bifu la Alikiba na Diamond na kusema kwamba Alikiba anategemea Diamond ili aweze kumpaisha, kwa maana kwamba Alikiba anapita kwenye mgongo wa bwana mkubwa Diamond, na huu kubwa ambao tunamuona nao Alikiba unatokana na bwana mkubwa Diamond. Isingekuwa bifu lake Diamond na Alikiba, kusingekuwa na ukubwa wa huyu Alikiba ambaye tunamuona nao hivi sasa, kwa sababu ma legend wenzie wote ambao walifanya nyimbo kipindi cha nyuma huko mpaka hivi sasa bana wamepotea kwenye industry ya muziki, lakini Alikiba ameendelea kusalia kwenye industry ya muziki japokuwa ni legend kutokana na bifu lake na mzee mzima Diamond Platnumz. Alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kama vile kumchafua hivi bwana mkubwa Alikiba, kuonekana kwamba amekuwa akitegemea mgongo wa bwana mkubwa Diamond ili aweze kumpaisha, na ndio maana mara kadhaa Alikiba anapoombwa na Diamond ya kwamba amalize tofauti, Alikiba amekuwa akikataa, kwa maana kwamba amekuwa akimkwepa bwana mkubwa Diamond kwa sababu anaamini ya kwamba bifu lake na Diamond ndilo ambalo linamfanya aendelee kubaki kwenye game. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo, lakini pia aliongezea Baba Levo kipindi hicho kwa kusema ya kwamba juzi kati hivi wakati wa maadhimisho ya miaka 48 ya CCM huko Dodoma bana, alionekana bwana mkubwa Diamond na Alikiba, na ndipo hapo ambapo Baba Levo alithibitisha kwa kusema kwamba hapo ndipo ambapo mtaamini ukubwa wa Diamond na Alikiba, kwa sababu hata venye ambavyo amekwenda huko Dodoma tuliona Diamond alienda na private jet, lakini Alikiba alienda na treni. Sasa hii inaonyesha namna gani ambavyo Diamond ana uwezo wa kujipromote pakubwa zaidi, lakini pia Diamond ndio msanii expensive kuliko huyo Alikiba. Kwa hiyo na hii pia itawadhihirisha ile siku ambayo huko huko Dodoma tuliona Diamond venye ambavyo alipewa priority kubwa sana kuliko huyo Alikiba ambaye mmekuwa mkimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, na hata muonekano ambao alivaa bwana mkubwa Alikiba kiukweli huwezi kusema kwamba ni muonekano wa wasanii. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kusema kwamba Alikiba amedheeka, game ya muziki angemwachia tu Diamond, lakini kutokana na yeye mwenyewe amekuwa akijishindanisha na Diamond, basi hapo ndipo ambapo inapelekea yeye bana kuendelea kusalia kwenye game. Lakini itoshe tu kusema kwamba ukubwa wa Alikiba unabebwa kwenye mikono ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania na kuvunja mzizi wa fitina baada ya kuulizwa swali kuhusiana na Alikiba na Diamond kwa kusema kwamba ameamua kuvunja rasmi lile bifu la Alikiba na Diamond kwa kumtawadha Diamond kusema kwamba yeye ndiye king wa muziki hapa Tanzania na hakuna msanii yote yule ambaye anaweza akamkuta bwana mkubwa Diamond. Lakini pia hata mwenye Diamond alishakuweka wazi hilo swala, ukiachana na bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza, yeye mwenye Diamond alizungumza kwa kusema kwamba kwa sasa hakuna msanii yoyote yule hapa Tanzania ambaye anaweza akashindana naye, lakini pia hakuna msanii yoyote yule ambaye anaweza akafanya naye collab Diamond, kwa sababu pesa ambayo Diamond ameiweka kufanya naye collab ni pesa mingi sana, ambapo hakuna msanii yoyote hapa Tanzania anaweza akaiafford. Lakini pia Diamond alizungumza mwenyewe kwa kusema kwamba hapa Tanzania kwa sasa hawezi kupiga show kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akamlipa pesa ile ambayo ameiweka kwa ajili ya show, na hii inaonyesha namna gani ambavyo Diamond ni mkubwa kuliko Alikiba. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond ambaye imewafanya baadhi ya mashabiki kuamini kwamba Diamond ni mkubwa kuliko Alikiba, kwa sababu Alikiba bana tumemwona amekuwa akifanya show za mikoa. Tumeona mara nyingi Alikiba amekuwa akipiga show mikoani. Juzi kati tu alienda Morogoro huko kupiga show. Hii inaonyesha namna gani ambavyo Alikiba kama vile amekuwa cheap sana. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumtawaza bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba yeye ndiye msanii mkubwa kuliko huyu Alikiba. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye Mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizo tunanikuvute bana, siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, bwana mkubwa Alikiba bana ameamua kulizungumzia swala hili ambalo limekuwa likitrend sana baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari juu ya haya ambayo yanaendelea, ambaye alianzisha bwana mkubwa Baba Levo kwa kuulizwa kusema kwamba kwa sasa hivi kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kuendelea kushindanishwa wewe na Diamond, na wengi wamekuwa wakisema kwamba Diamond bana ndiye msanii mkubwa kuzidi wewe, na wewe umekuwa ukipitia mgongo wa Diamond kutokana na ile beef ambayo inaendelea wewe na Diamond ndio ambayo linakufanya uendelee kuwa mkubwa. Una nini ambacho unaweza kuzungumza wewe Alikiba kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii? Umekaa kimya kwa muda mrefu sasa, tunakuomba basi uzungumze kidogo kuhusiana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend. Ni swali ambalo alimuuliza mwandishi wa habari bwana mkubwa Alikiba juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wa Alikiba walikuwa wakimtaka Alikiba azungumze chochote juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend. Alikiba alizungumza kwa kusema kwamba kwanza kabisa yeye hafanyi muziki kushindana na mtu hata siku moja, na wala hakuwahi kushindana na mtu yoyote, na kiukweli watu mashabiki ndio ambao wamekuwa wakimshindanisha Alikiba na Diamond, lakini kwa upande wa kwake yeye Alikiba hajawahi kuwa na tofauti na Diamond hata kidogo, lakini pia haoni sababu ya yeye kushindana na Diamond kimuziki, kwa sababu yeye amekuwa akifanya muziki kama starehe tu, ili mradi kuwakonga nyoyo baadhi ya mashabiki zake, lakini wengine wamekuwa wakifanya muziki kibiashara. Sasa huwezi kumshindanisha mtu ambaye anafanya muziki kibiashara na mtu ambaye anafanya muziki starehe, na ndio hiko ambacho alikijibu Alikiba. Lakini kusema kwamba kuna bifu ambalo linaendelea baina yake na Diamond ambalo linapelekea kusababisha sijui waweze kushindana na sijui anapitia mgongo wa Diamond, Alikiba hilo alilikataa kwa kusema kwamba yeye hakuwahi kushindana na mtu duniani na hataweza kukaa shindani na mtu, ila tu mashabiki ndio ambao wamekuwa wakiwashindanisha, na yeye mwenyewe amekuwa akishangaa mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii, mashabiki wamekuwa wakizungumza hayo, lakini yeye hana tofauti na Diamond, lakini pia hajawahi kuwa na bifu na Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba kama vile kumjibu Baba Levo kwa kile ambacho alikizungumza, na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa kama vile wakimwamini Baba Levo kwa kusema kwamba Alikiba amekuwa akipitia mgongo wa Diamond ili aweze kuwa mkubwa, bila Diamond hakuna Alikiba. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Alikiba bana kuyajibu haya, mwanadada Mange Kimambi kama vile amempongeza Alikiba kwa kusema kwamba King siku zote hawezi kushindana na watoto wadogo bana. Alikiba maisha ambayo amekuwa akiendesha ni maisha private sana kuliko Diamond ambaye amekuwa akiweka mambo yake public, lakini mambo yenyewe yamekuwa ni ya uongo, amekuwa akiwapotosha na kuwadanganya baadhi ya watu juu ya mambo amekuwa akiyafanya. Ndio maana siku ya juzi nilituma maombi kwa Baraza Sanaa huko Tanzania BASATA wamfungie Diamond juu ya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu amekuwa akitumia njia za udanganyifu kujipatia kipato, amekuwa akiwadanganya watu ili aweze kujipatia kipato. Sasa hilo ni kosa kisheria bana. Yeye na Zuchu kwanza, hata nyimbo ambazo amekuwa akiimba ni nyimbo ambazo hazina maadili, ni nyimbo ambazo zinavunja tamaduni za Tanzania. Hakuna nyimbo ambayo Diamond ataimba alafu mtu ukakaa ukaisikiliza na wazazi wako. Ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanaimbaga matusi tu siku zote. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi na kuunga mkono hiki ambacho amekuwa akizungumza bwana mkubwa Alikiba. Na kama tunavyofahamu kwamba Mange Kimambi bwana alisha kuchagua kuwa upande wa bwana mkubwa Alikiba, kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza Alikiba, ni lazima Mange Kimambi angeunga tu mkono kumcrush bwana mkubwa Baba Levo ambaye amekuwa akitumika kumchafua bwana mkubwa Diamond mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Febo Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na hiki ambacho tunasogezea? Unadhani kwamba ni kweli mziki wa Alikiba unabebwa na bwana mkubwa Diamond, na hiki ambacho alikijibu Alikiba kusema kwamba hajawahi kuwa na tofauti na Diamond, kwa maana kwamba haoni sababu yeye kuwa na bifu na bwana mkubwa Diamond? Naamini kwamba ni kweli Alikiba na Diamond hawana bifu, ila Diamond amekuwa akiyatumia ili aweze kutrend kutoka jamii, au Alikiba ndiye ambaye amekuwa akipitia mgongo wa bwana mkubwa Diamond? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy nitofikia. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.